Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, tukiendelea na somo la hisabu ya faslu rabi' katika hisabu tahwil kwenye kifungu cha walihisabi tahwili thalathu turuqin, na nda hisabu ya kuhawilisha ama kuzungua ama kubadilisha ndia tatu. Atahwil ni hisabu kizungu zinaitwa transfer account ama conversion account, na nyuma tumezisoma. Sahizi ama leo twaambiwa kuna ndia tatu. Alawalu, ndia ya kwanza, tariqatul mutadakhilaini, ni ndia ya zenye kuingiana mbili, contamination, yani zenye kuingiana. Wa huwa nayo an yakuna, ni iwe baina almiqdaraini, kati ya miqdari mbili. Miqdari ni vya kiasi, viasi viwili ambavyo vimetajwa katika hisabu, tadakhulun, pawe na kuingiana. Bi an yakuna, kwa kuwa iwe al-asgharu, hisabu ndogo zaidi, juz'an min al-akbari, ni kifungu kutokana na hisabu kubwa zaidi. Kathnaini wa arba'atin, kama mbili na nne. Unaona mbili inagawanyika kwenye nne sawa sawa, ama inaingia vizuri kabisa. Au arba'atin wa thamaniyatin, au nne na nane, unakuta nne inaingia kwenye nane vizuri na inagawanyika bila matatizo. Au ithnai asharata wa sittatin wa thalathina, au 12 katika 36 inaingia vizuri, wanapata kila mmoja tatu tatu. Fa fi hadhihi tariqati, basi katika hii njia ya tadakhul, awalan, mwanzo kabisa, first of all, taakhudhu almakhraja, utachukua yenye kutoka ama matokeo, yani ile itakaotoka utaichukua. Wa huwa, nayo huko kuipata hiyo makhraj, kasmu almiqdari alakbari ala alasghari, ni kugawanya miqdar kubwa zaidi juu ya ile ndogo zaidi katika zile zitakazokuwa zimetajwa pale katika maelezo ya swali. Falkhariju, basi yenye kutoka baada ya kugawanya, huwa almakhraju, ndiyo yaitwa makhraj yenye kutoka. Taktubuhu, utaiandika ile makhraj shimala alkhatti alqaimi, kushotoni mwa mfunda wenye kusimama. Muqabilan lilmiqdaraini, ilhali ni yenye kukabiliana kuelekeana na miqdari mbili. Thumma tadribu almakhraja, kisha utapiga ile iliyotoka ile, fil madhkuri almarufi, katika iliyotajwa yenye kujulikana. In kana almadhkuru akbara, ikiwa ile iliyotajwa yenye kuuliziwa ni kubwa zaidi, utapiga katika in kana almadhkuru akbara, ikiwa yenye kutajwa ni kubwa. Au taksimu alayhi, au utagawanya ile yenye kutoka juu yake. In kana asghara, ikiwa ni ndogo zaidi. Fama kharaja, basi itakayotoka jawabu, taktubuhu fi tarafi al-akhari, utaiandika katika ncha nyingine. Lilkhatti alqaimi, kwa mfunda wenye kusimama. Wa yakunu huwa almajhulu, na ndiyo itakuwa isojulikana. Almithalu, mfano. Na hapa tutamwita mpiga picha aje karibu katika kuonesha namna ya kufanya. Twambiwa mfano, almithalu arba'atu artwalin kam muddan, Vibaba vinne ni ritili nne ni vibaba vingapi? Ritili mwanzo ni chombo ambacho chatumiwa kupimia vitu, na ritili moja ni takriban wakia 12 ambazo ni gram 500. Kwa hivyo ni sawa kusema ritili moja ni nusu, na kibaba kimoja huwa ni ritili moja na thuluthi kwa kipimo cha Kiiraq. Kwa kipimo cha Hijazi, Hijazi wao ritili moja ni ritili moja, kibaba kimoja ni ritili na thuluthi ya ritili. Lakini kwa watu wa Iraq kibaba kimoja ni ritili mbili. Lakini kwa kipimo cha kilo kibaba kimoja ni kilo kasrobo, sawa na gramu 750. Tukirudi katika swali letu, vibaba ritili nne ni vibaba vingapi? Aritlu 16 uqiyatan, ritili moja ni wakia 16. Walmuddu 32 uqiyatan, na kibaba kimoja ni wakia 36. Sasa utaandika hapa mstari, na huu ni khatwan ufqiyan, kisha utaandika 16 hapa ambazo ritili moja ni wakia 16, na hapa chini utaandika 32 ambazo zinakuwa kibaba kimoja ni wakia hizo 32. Na swali linasema nini? Ritili nne ni vibaba vingapi? Ambao ritili nne hizi ni vibaba vingapi? Sawa. Sasa hapa utagawanya, ndio hii tumeambiwa utagawanya, wa huwa qasmu almiqdari alakbari ala alasghari, utagawanya 16 kwenye 32 watapata ngapi? Kila mmoja hapa atapata mbili mbili. Tamam. 32 ukigawanya ngapi? 16 watapata ngapi? Mbili mbili. Sasa hii mbili inaitwa makhraj. Tamam. Ukishaipata hii makhraj, utaangalia ikiwa ni kubwa kuliko hii almadhkuri, hii inaitwa madhkuri. Ikiwa hii makhraj ni kubwa utapiga, lakini makhraj ikiwa ni ndogo kuliko madhkur utagawanya. Kwa hivyo asema ushaipata almakhraj taktubuhu shimal alkhatti alqaimi, utaandika kushoto, ambao kushoto ni hapa, muqabilan limiqdaraini, miqdaraini ndo hizi hapa. Tamam, miqdar na hii pia ni miqdar. Asema fama kharaja, kisha au taksimu alayhi. Tumeona hii ni ndogo, utagawanya juu hapa inkana asghara. Fama kharaja, sasa tutagawanya. Tumeona tu hapa ni kugawanya, ndio iliyo jawabu, tutapata ni mbili. Fama kharaja taktubuhu fi tarafi al-akhar lilkhatti alqaimi, utaiandika hapa mbili. Wayakunu huwa almajhulu, nayo ndio itakuwa ni ile iliyokuwa haijulikani ni ipi. Sawa, ndio hapa akasema taksimu al-32 ala 16 yusawi 2, itakuwa sawa na mbili. Taksimu utagawanya al-arba'ata ala ithnaini, utagawanya mbili hii hapa juu ya nne, Huwa ambayo itakuwa huwa aljawab, jawabu itakuwa ni 2. Arba'atu artwalin muddani, arba'atu artwalin muddani. Sasa sualun, swali laja, swali limekuja, hujratani, vyumba viwili, tasaani, hukundukia, thamaniyata tulabin, wanafunzi wanane. Sasa utaandika hujratani, hii miqdari ya kwanza hii yalingana na vyumba na watoto wanane, pia hii ni miqdari hii. Alafu fakam hujratin, ni vyumba vingapi? Tasau hukundukia 24 tulaban, wanafunzi 24. Sasa hii 24 utaandika huku, ambayo ni nini? Ni madhkuri. Sasa utagawanya, kila mmoja hapa atapata ngapi? 4. Utaangalia 4 ambayo ndo makhraj. Je, hii baina madhkur na makhraj ipi kubwa? Ikiwa hii ni kubwa utapiga, ikiwa ni ndogo utagawanya. Twaona hii makhraj ni ndogo kuliko madhkur, tutagawanya, ambao baadaye ukishapata ile makhraj utaandika huku kwanza, tumekosea. Baada ya kuiandika upande wa kushoto utaangalia kama ni kubwa utapiga, hii ni makhraj, kama ndogo utagawanya. Tumeona ni ndogo, ni kugawanya. Baada ya kugawanya tutapata jawabu ni 6, ambayo ndio majuhuli. Kwa hivyo swali ikiwa vyumba viwili vya kundukia wanafunzi wanane, basi wanafunzi 24 watakundukiwa na vyumba 6. Fasitatu hujurat tasau 24. Hapa ndio itakuwa tumefika mwisho. Ikiwa pana taksiri yoyote tutaelezana sehemu ya comment, lakini na ikiwa hukuelewa pia utauliza huko huko kwenye comment. Na taufiki ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah awabariki wazazi wetu na walimu wetu, na walokufa Allah awarehemu, aweke pema pamoja na wema. Musahau kulike, kushare na kusubscribe. Wa as'adallahu awqatakum wa ila liqa.